Sagana Muslim TV, dini ya Kiislamu tunajivunia sisi wote Waislamu.
Naam, kula mfungo. Wale ambao wa coast siku hiyo ndo Jumapili ya mwisho ndo wanaenda baharini. Wale ambao ni wa coast. Ikifika kwamba hii ndo Sunday ya mwisho, basi hautaona mchanga ile nyeupe, utaona tu watu. Na wale wa kushikisha Sunday ya mwisho, sasa kesho ndo Ramadhani, basi ndo watakesha na marungi. Wale wa ustadhi ametuambia mambo ya bangi, hao pia watavuta. Sasa wanavuta ile tunasema wanavuta na finyo. Hii ni ya mwisho, hii ni haramu. Wewe ukiwa unaelekea katika taa, unatakana yale yote ambayo tumeyazungumzia ni mambo ya khair. Unatakana uweze miongoni mwa mambo ambayo tumezungumzia ni tauba, ni ili uweze kupokea ile mwezi mtukufu wa Ramadhani moyo wako ukiwa msafi. Lakini wakati ile ambayo utaenda baharini, wengine wanaita mahshar, kwa sababu huko ni hufat urat, watu wako uchi na wako mgutupu. Wanaenda katika sehemu kama hizo, inachangia moyo wako kuwa na nini? Na uzito. Kwa hivyo tunatakiwa tupokee Ramadhani kwa mambo ambayo ni ya khair, hata bila hata hiyo mfungo, hata mambo mengine ambayo tunayafanya mubalagha. Kwa mfano ikifika wakati wa Ramadhani, saa hiyo ndo tutajaza fridge, wakati hiyo ndo tutajaza chakula, wakati hiyo ndo maustadhi wanatumwa. Ustadhi, nendeni mkamuremure, mwenda mpige pige simu kila pahali, iftari zije. Hii ndio fikra ambazo tunakuwa nazo. Hatufikiri kusoma Qur'an, hatufikiri kutoa sadaka kwa wingi, hatufikiri mambo mengine ambayo ni ya khair qiyam. Tunafikiria vipi tutajaza chakula kwa nyumba, tunafikiria ni vipi ambayo tutaenda katika movie shop, tuende tukachukue latest series to kill time, kwa sababu Ramadhani uhakikishe kwamba usiku mzima ni kuangalia series, ama ni kukula miraa, ama ni kucheza keram, ama ni kucheza draft, ama ni kama ni Netflix yako unaiupload unailipia saa hiyo kila kitu, alafu mchana mzima ni kulala. Utakuwa umehasarika. Ni katika wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba wanatoka katika Ramadhan na wamekuwa wameangamia. Jibril anasema raghima anf, ameangamia yule mtu ambaye anatoka ndani ya Ramadhan wala yughfar lahu, na hajasamehewa madhambi yake. Kwa hivyo kula mfungo kwa njia yote ile inategemea, na hiyo pia inategemea na area. Area zingine, area ya bahari wanakulia mfungo baharini. Area ya huko kwetu Kirinyaga na sehemu ya Embu wanakulia, wana Sheikh Ramadhan, Sheikh Njuguna anajua maneno, hata wanakula miraa na mengine. Area ya sehemu zingine kila kitu wanakuwa na taksirati zao. Kwa hivyo wewe jua wewe area yako ni area ya sunna. Area yako mfungo wako unataka nayo kule kula mfungo kwa njia ile ambayo Mtume sasa anataka, kwa dua, kwa kunyenyekea, kwa kujibidiisha, kwa kuweka mikakati na mpango ambayo utakapofanya nini, utakapo ipokea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Usijiwekee katika moyo wako uzito na uweusi na madhambi. Ikafika pale, wangapi wetu ambao tunaweka program? Wangapi wetu tunaweka program kwamba insha-Allah kila siku juzu moja, na unaanza na psych. Baada alfajiri ndio hiyo siku ya kwanza uko pale msikitini, baada ya dhuhuri uko nayo, baada ya siku mbili uko msikitini, baada ya siku tatu uko msikitini. Kwa nini? Kwa sababu maandalizi yalikuwa mabaya, ulikuwa hujafanya tauba, ulikuwa haujashusha madhambi kutoka kwa moyo wako, bado uliingia ndani ya Ramadhani na mambo ambayo hayafai, ninakuzuia wewe kukamilisha hiyo Qur'an, ninakuzuia wewe kuswali qiyam usiku, kwa sababu ile mzigo ambao uliingia nayo ndani ya Ramadhani haiwezi kucha. Moyo ni takatifu na ni kiumbe ambaye inatakana ikuwe ni piwa. Ukichanganya na yale ambayo sio ya sawa, basi bila shaka utaweza kufanya nini? Kufeli. Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akijalia ni kusikia na kufuata, tuoneshe haki haki tuweze kuifuata, tuoneshe batili batili tuweze kukaa nayo. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Sagana Muslim TV, dini ya Kiislamu tunajivunia sisi wote Waislamu.